Kwa jina naitwa Namala Suleiman, natoka Zanzibar Cable Television. Nina maswali mawili. Swali la kwanza nakwenda kujikita kwenye sekta ya michezo. Mheshimiwa Rais, tukitazama mataifa ambayo yamepiga hatua ya kimaendeleo kwenye sekta ya michezo, hasa kwa upande wa Afrika, wengi wao wamewekeza kwenye soka la vijana na hapo wana akademi nyingi, lakini vyama vyao vya michezo wamekuwa wakiyafanya hayo kwa kuyasimamia kwa kiasi kikubwa, lakini wanapata support kubwa ya serikali ambayo iliyopo madarakani kwa wakati huo: Ghana, Ivory Coast, Cameroon, Misri, Algeria. Je, vipi kwa upande wa Zanzibar, wakati tunapoambia vijana kwamba kupitia michezo ndiyo fursa pekee ya wao kujiajiri, ilhali kwamba hatujawekea misingi madhubuti tokea wakiwa wadogo wakakua kwenye misingi hiyo? Leo hii Tanzania bara wana Alliance, wana Fountain Gate ambao wote hawa ni wawekezaji binafsi, lakini pia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan Doctor, yeye ana mkono wake pale, ana support kwa kiasi kikubwa sana kuona kwamba vijana wale wanakuwa na tunakuja kupata vijana waliokuwa bora. Kwa Zanzibar kuna talent kubwa. Dunia sasa hivi haiishi kwamba Zanzibar ni Brazil ndogo. Dunia sasa hivi inaishi kwa watoto kuwekeza kwenye soka la vijana, na Zanzibar hakuna academy yoyote ambayo tunasema ni academy ya kukuza mpira. Yupo mwalimu wangu Ali Bushiri amekusanya watoto pale, lakini si kwenye academy by professional kabisa. Wapo JKU na mzee wangu pale Masudi Atai yupo na vijana, lakini si kwenye academy. Wapo wengine ZFDC, si kwenye academy. Ni watu tu ambao wamejitolea, wanapenda soka likue, lakini hatukuzi wala watoto kwenye academy nzuri. Nilikuona siku ya Tanzania na Uganda wanapata tabu sana kuiangalia mechi, lakini kwa sababu hatukuwekeza chini kule. Tungewekeza chini tungekuwa na matokeo mazuri. Bara sasa hivi tunawaona walivyo. Fountain Gate wamekwenda kuwakilisha kimataifa, wamefanya vizuri na wamewakilisha nchi. Serikali yako ina mikakati gani kuona kwamba inaanzisha academy maalum ya vijana hao wakapata taaluma yote? Ghana wana academy mpaka ambayo Islamic knowledge wanapata hapo. Zanzibar kuna mikakati gani kwenye sekta hiyo?
Nakubaliana na ndugu yangu pale aliyozungumza, tuna kila sababu ya kuwa na academies na tunajipanga. Wako watu wameshaonyesha nia ya kuanzisha academies hapa Zanzibar. Sisi kama serikali tutaendelea kuwashajiisha private sector kuanzisha academies. Unajua academies kuendeshwa na serikali sio rahisi sana. Kwa hiyo sekta binafsi ianzishe academies. Habari nzuri ni kwamba kuna watu wanakuja hapa Zanzibar kuchukua vijana kuwapeleka nje. Kuna Waturuki fulani wamenitumia mpaka picha, kuna vijana wako kwenye timu za Uturuki, timu kubwa. Sasa kwa nini badala ya kuja kutafuta mmoja mmoja, kwa nini wasianzishe academy hapa wakawa wanawatrain kutoka mapema? Hayo mambo yanafanyiwa kazi na nimeshapata dalili njema kwamba wako watu watakuja kuanzisha academy ili na sisi tuwe kama wenzetu, tunakuza vipaji, wanaenda kufanya kazi, kufanya michezo katika nchi mbalimbali, wao wanapata kipato, lakini na sisi tunatoa nafasi za ajira kwa vijana wetu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.